Wa Baraka Fanuel ni mkazi hapa hapa Mbalizi, ni mzaliwa hapa hapa Mbalizi. Na ni kweli alikuwa majira ya saa 12 kama dakika 20. Mimi na mdogo wangu huwa tuna utaratibu ndio wa kuweka mili sawa. Tukiwa tunapandisha kweli, tumepandisha tumefika mpaka pale juu ndio Mlafyale. Kweli ndio ghafla mimi niko mbele, mdogo wangu yuko nyuma, nikamwambia dogo, njoo na njoo tusogee hivi kwa pembeni, mbona hii gari inakuja spidi? Kweli baadaye kuna gari zilikuwa mbili ndogo zimeongozana. Ndio kweli yule ndo wa nyuma baada ni ya kuona hii gari iko mwendo ndo akakwepa, ndo ambaye alikuwa ni trafiki. Ila hii gari ndogo yeye hakutambua kinachoendelea nyuma ni nini. Kweli ndo muda si muda ile gari ikapigwa kwa nyuma. Ilipopigwa hivi kwa nyuma ndo akaenda ndo kujibana ndo kwenye lori. Kwa ile gari ikawa imejifinya. Sasa yule na dereva lori baada ndo akusikia hivi kishindo ikabidi aongeze mwendo mbele. Huyo hapa katika ile tu kukwepa ile sasa si uko spidi. Kwa hiyo kwenye ubavu pale ndo ikaja ikajipiga hapa. Ndio ilipojipiga mpaka mlango wenyewe wote, ndio ule mlango wote huko hivi umebaki kwenye lori. Ndio mpaka matakataka yote haya. Kweli baadaye kuja kufika kwa mbele tena kuna lori ilikuwa hivi inapandisha. Ile lori ikabidi aipige tena hivi kwa mbele. Ndio hii gari ndio ikapata chansi ndio ya kupoa, ndio kupasuka hii tairi. Lakini bado imeseleleka kutoka kule mpaka kuja ndio kupoa hapa chini hapa hivi darajani hapa. Kweli baadaye kuja kufika na mdogo wangu katika kupasha, ndio tunafika pale tunakuta watu ndio wana ndio ile ndio wengine wanataka hivi waruke nini, tukaambia jamani ndio tulieni humo kwanza. Hamna mtu yote aliyefariki kwenye hii gari. Watu wote ndio wametoka salama. Gari nyingine ndio wamefariki, ndio watu wawili ambao ndio walikuwa ni watoto, ndio wa familia moja. Yaani kwamba ile gari sema tu kifupi ilikuwa ni ya familia. Yaani ambapo hata kama pale ingetokea ni bahati mbaya basi ni familia nzima ingekuwa inaondoka hapa.